Yes, pambania ndoto yako pale ambapo unahisi unahitaji kufika na kuhakikisha unapata yale madini ambayo unayataka. Kuhakikisha hivi, kila mtu ana vitu vingi sana kichwani mwake vya kufanya, lakini kwa hakika ukiwa na kimoja na ukiwa na hasira nacho basi utafanikiwa. Karibu sana kwenye The Rolling Show ya Thinkers TV. Right now tunakiamsha, kuna more details, more information, ni sehemu pekee ya kuweza kufanya vitu vingi, kupiga mastori na watu mbalimbali, wasanii, wanasiasa, watu wowote ambao mwisho wa siku wana impact kwenye jamii. Hii ndio time yao na hiki ndio kipindi chao. Mimi naitwa Ali Kashmiri, reporter kitaa Mr Information. Make sure unaonihala kwenye Instagram platform, Twitter platform na hata Facebook platform ili kwenda sawa. Unaandika pale Ali Kashmiri. On Instagram inasomeka ALLY_KASHMRY. Anakuwa ni mzuka zaidi. Behind the camera anaitwa Sika TZ. Right, welcome for your beautiful show, The Rolling Show. Na bana, leo tumepata bahati ya kutembelewa na Cutting Master, moja ya kinyozi ambaye kiukweli anakuwa very proud na kazi ambayo anaifanya na kile kitu ambacho anakifanya anakiamini. Kuhakikisha hilo amejenga jina kubwa sana kuhakikisha kumpelekea mpaka kunyoa baadhi ya wasanii mbalimbali. Bana, Cutting inakuwaje?
Bwana, fresh sana, nakuaje baba?
Kama kawaida.
Yechu.
Hivi Cutting ilikuchukua muda gani hasa mpaka kutengeneza brand ya Cutting?
Bwana, kwa sasa na miaka 4.
4. Oh.
Ya, kutoka sasa na miaka 4, lakini miaka 2 ndo nimeanza kupata wateja na nini hivyo. Nimeanza kujenga fan base kubwa. Lakini miaka 2 iliyopita ilikuwa kawaida.
Ulijigundua vipi kwamba mimi nina bonge moja la talent la kumnyoa mtu na akapendeza, nikamnyoa style akatokelezea fresh?
Ni kawaida yangu kwa sababu hata kama ningekuwa mchawi ningekuwa mchawi professional, lakini design kwa sababu ni kinyozi. Lakini nimeamua kufanya kile ile kiu kubwa sana. Lakini pia talent yangu mpaka kuamua kujiingiza huko sio mimi ambaye nimeigundua. Walokuwa na wanyoa ndio walikuwa wananiambia kwamba da mwanangu unajua, ingia humu. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Mchechezi na jamaa mmoja anaitwa Chuma Champion. Yeah.
Wote wako Dar es Salaam, si ndio?
Yeah, wote wako Dar, lakini mmoja ameenda Mwanza majuzi kati, lakini design kama ni washikaji zangu ambao nilikuwa nawanyoa na nimejua nao kupitia kunyoa. Kwa hiyo maana wakaniambia bana mwanangu ingia Instagram, ingia Instagram. Nikamwambia okay fine. Nikamwambia niingia IG.
Wakati unatengeneza jina lako la Cutting Master, na mimi limekuwa sana mpaka kwenye page sometimes na kuona unapost wasanii kama wakina Whozu, wakina nani. Msanii wa kwanza ni nani ambaye alikuamini kukupatia kichwa chake na ukamshave
Mtu wa kwanza kwa maana ya kwamba kupitia Cutting Master au awali?
kupitia Cutting Master?
Kupitia Cutting Master msanii wa kwanza, kumbukumbu sina vizuri, lakini wako wengi sasa, kwa hiyo yani hata kumkumbuka ni nani.
Labda ni wasanii wangapi na wakina nani na nani ambao tayari umesha washevu na wakapendeza fresh na hata kudiriki kusema bana, mwanangu na appreciate kitu ambacho unakifanya. Unajua?
Mmoja ya mtu ambaye nishamnyoa Ozu, kuna madogo wanakuja vizuri sana kwenye game, Mabantu, kuna Official nini, kuna Stani, kuna Newa Mitego. Bana bwana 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 bwana.
Niliona mpaka Marioo pia umemnyoa. Na hizo sifa waga wanazipataga wapi kwamba yule jamaa anajua, ama ndio watu ambao wanawanyoa wanasambaza ile taarifa na harakati kama hizo nini?
Wewe ulijuaje kama mkojo una chumvi chumvi?
Mpaka leo naamini mkojo una sukari, siamini kama una chumvi chumvi.
Sasa mimi nakwambia mkojo una chumvi chumvi. Ni kwamba ni stories zinaenda kwamba zinatapakaa kwamba mkojo una chumvi chumvi. Wewe ambaye hujawahi kuonja pia unagundua kwamba mkojo una chumvi chumvi. Ni kwa sababu gani unajua? Chochote kizuri huwa kinasifiwa na kila mmoja. Ah, Cutting Master, Cutting Master. Akiingia kwenye page anagundua, kwa leo jamaa ni shida. Kwa hiyo so agonge tu simu, mambo vipi friend? Bwana mimi mtu fulani, unashangaa, niambie mwanangu fresh hivyo bwana, nakuja kunyoa kwako. Anambia basi fresh mwanangu karibu. Unajiandaa andaa pale nini, unakuja unatoa kitu chikopa oji.
Na mara nyingi nikiangalia kwenye IG yako nakutana na sura za kike sana, yani wanapenda sana kuja kushevu. Hivi ni kwa nini waga wanapendaga sana kushevu kwako? Yani labda kuna kitu gani extra cha ziada kile ambacho unawaongezea?
Sio ambacho naongezea. Cha kwanza wale sio wateja wangu, ni wanafamilia wangu. Kwa maana ya kwamba kwanza wanawake huwa wanapenda kunyoa. Nywele zinachosha. Mtu kishafuga nywele miaka 6, miaka 7, anatamani saa anyoe. Sasa akinyoa anakuwa kwenye muonekano gani? Wanapenda kunyoa lakini hawajui kunyoa wapi.
Mimi na posti kwamba nanyoa before and after, alikuja hivi anatoka hivi. Wanahadisiana pia.
Kwamba huyu mtu mumeona alivyokuja, mumeona alivyotoka.
Na yule mwenyewe ambaye ameshanyolewa anaenda anawaambia wenzie, bwana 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 bwana, ukitaka kunyoa kanyoe sehemu fulani, au anaanza kumuulizia. Mimi watu wengi wanapeana namba kwenye madaladala huko, mimi sijui wewe umpeleka umnyoe wapi sehemu fulani, ila ingia kwenye page yao hii hapa. Kwa hiyo ndo brand yangu ilivyokuwa hiyo. Na watu wanaonisupport ni wengi. Kwa hiyo ndo maana brand inazidi kukua kila siku, kwa sababu nafanya kitu kizuri. Ningekuwa nafanya kazi mbaya mzee Kashmiri leo hii hata wewe usingeniita kwenye interview yako. Sababu nafanya kitu kwa sababu ya kiki, mimi sifanyi kiki. Kuna watu walikuja wakapotea na kiki zao. Mtu anakuja anapotea na kiki zake. Lakini mimi sifanyi kiki, nafanya kitu kizuri.
Sawa. Mpaka sasa hivi kwenye saluni yako kuna watu wangapi ambao umewaajiri?
Baba, mimi ni baba, yani mimi ni baba. Mimi ni baba na vijana 17.
17. Na hao wote wana familia zao na wanaendesha familia zao kupitia Cutting Master.
Yeah. Kwa hiyo kwamba hata Mungu acha nishushie tu baraka, maana na watu nyuma huenda kawa zaidi ya 50.
Mbali na Dar es Salaam, sehemu gani nyingine ambayo umefungua biashara saluni?
Sina saluni sehemu nyingine tofauti na Dar es Salaam, lakini na matawi ambayo watu na wasapoti, ila pia na mpango kwenda kufungua saluni Dodoma, Mwanza na Arusha. Pia nawaza pia kuhusu Tanga. Yeah.
Vijana ambao mnatumia fursa nyingi mtaani, kama unahisi una kitu kikubwa sana cha kufanya na unaamini kwa kile ambacho unakifanya, basi kifanye. Kianze sasa hivi ili kuhakikisha unafika pale ambapo unahitaji. Kitu gani cha mwisho cha kuambia Watanzania, Cutting?
Cha kuambia Watanzania, kama unahisi una kipaji, pambania ndoto yako. Sisi Watanzania wengi ni maskini, tupo chini ya tunaishi chini ya ndoto zetu. Kwa hiyo design kama vile jitahidi, yani unachokifanya kifanye kiuhakika ili mradi kutimiza malengo yako. Usiogope kuchekwa. Eti kwa sababu mimi mbeba dezege basi nikikwambia hata demu bana mimi nafanya kazi ya saidi ya fundi hata naona namna gani. Pambania mzee, ndio hivyo maisha yalivyo. Mimi nimepambana mpaka kufika hapa, sijafika kirahisi rahisi. Kwa hiyo pambana.
Sawa, watu wamepambana bana, haikuweza kuwa rahisi kufika hapa. Bana, ICU ni wodi ya wagonjwa mahututi ambao wako yani hawajiwezi, hohe hai. Hebu niambie kile kirefu cha ICU ni nini?
Kirefu cha ICU. Ice si barafu.
ICU.
ICU ile ya hospitali. No. Baba niache. ICU kirefu chake kwa maana ya kwamba kwa Kiswahili sasa.
Cutting kirefu chake cha ICU. Kwa mfano cutting tunaweza tukaisema C Cutting Barber Shop CBB, si ndio?
CMB.
CMB. Sasa kile hii hapa CMB ina maana Cutting Barber Shop. ICU kirefu chake nini?
Baba hiyo nimefeli hiyo. Hiyo nimefeli.
Jamaa amefeli, lakini sio kesi. Mwisho wa siku zile mipango mizima ya utafutaji pesa inaonekana na vinyozi wachache ambao wameweza kufanya hiki kitu. Na mimi for the first time Tanzania inatokea, unamkuta kinyozi anafanya media tu, anatoka hapa anaenda sehemu fulani kuhakikisha anatangaza biashara yake, kuhakikisha anaongeza wanafamilia na harakati kama hizo. Mimi naitwa Ali Kashmir, reporter kitaa. Make sure unanihala kwenye platform zote za Instagram, Facebook na Twitter for more details. Na Cutting Instagram atumia hivyo hivyo Cutting Master, inakuwa ni mzuka zaidi. Kama bado huja subscribe, make sure unafanya hivyo ili kuongeza wanafamilia zaidi. Maana ya ICU ama kirefu cha ICU takwambia next week kwenye The Long Show ijayo ni nini. Mpaka next time,